Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Baada ya ALLAN OKELLO kutambulishwa katika klabu ya soka Young Africans, basi kuna hili lingine ambalo limebaki hapa, nadhani litakushangaza hata wewe, lakini ukweli ni kwamba Engineer Hersi Said huaga hachekeshi, sio 32 wala 45 kipaji. Yeye moja kwa moja yupo kikaze zaidi. Mara nyingi sana amekuwa akiamini kwenye kutenda zaidi kuliko kupanga au kuongea, kwa sababu kuna nadharia mbili katika maisha kwamba kuna mipangilio, lakini pia kuna utekelezaji. So Engineer Hersi Said amechagua njia ya utekelezaji ambayo ina mafanikio zaidi. Paka Young Africans usikie wamefeli, basi ujue engineer ndiye kafeli, lakini engineer ukiona kafaulu, basi Young Africans is in success. So moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wanaendelea kuwashangaza ni huu usajili mwingine ambao unakuja unakataa, unakuja unakataa, lakini this time around let me tell you that's deal done, kwamba yes, pande wa kushoto wa Young Africans ni ubavu ambao utakuwa wa moto kwelikweli, upande wa kulia ni ubavu wa moto kwelikweli, dimba la kati ni baya kweli kweli. Yes, Pacome Zouzoua, yes, huku pembeni atakuwa Elie Mpanzu Kibisawala, alafu hapo mweke Starboy ALLAN OKELLO kutoka huko katika ardhi ya Yoweri Museveni, ambapo kuna young boy, young man, young billionaire ambaye pia amekuwa akitikisa mitandao ya kijamii naye ni Bobi Wine. Yes, Elie Mpanzu inazungumzwa au inatazamika kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao waliletwa na Engineer Hersi Said katika ardhi ya Tanzania, lakini kwa uwepo wa tajiri Mo Dewji alivyomwaga pesa, Elie Mpanzu akamwaga wino, alilambishwa asali kwa kisu akamwaga wino. Yes, pesa tamu bwana. Baada ya pesa zile kuwa zinaishia ishia, sasa hivi Elie Mpanzu ameandika waraka wake kuhitaji kujiunga na wakolito wa kwanza wa Jangwani pale Young Africans, kutaka kuitumikia kwa roho na kweli. Na yes, ujue shabaha ya Elie Mpanzu muda wote ni Young Africans, ingawa siwezi kula injili kuhusiana na maneno ya watu ambao wanazungumza. Kuna watu wanazungumza kwamba Elie Mpanzu pale Simba ana vitu ambavyo anavifanya sio kwa bahati mbaya, ni makusudi, kwamba anagongesha nguzo, hafungi, kwamba hii ni kwa sababu tu anaipenda Yanga. That is not true, kwa sababu kwanza niwaambie in football, kwenye mpira, yani kugongesha nguzo tu kwanza, first kwa mchezaji kugongesha nguzo ya kwanza, nguzo ya pili, kwanza you have to appreciate him, you must respect him, lazima umheshimu na kumkubali kwa namna hiyo, kwa sababu ukiona mchezaji anagongesha nguzo mara kadhaa, spirit yake ipo kwenye kuipatia timu ushindi, iko kwenye free deliver ya timu. So kinachotokea pengine ni changamoto. Unajua mahesabu ya mchezaji hasa anapokuwa na mpira. Mchezaji hawezi akapiga mpira kwa golini sehemu ambapo ipo golikipa. Yes, unajua kabisa hilo tunalifahamu kwa wale ambao wanaujua mpira. Mchezaji yoyote yule mwenye mpira mguuni akiwa kwenye movement hawezi kupiga mpira sehemu ambapo ipo golikipa. Atatafuta sehemu nyingine tofauti na golikipa ili aweze kuweka mpira kambani. Kama ni mguu wa kushoto akiwa upande wa kulia, lazima ataupiga mpira kushoto kwa maana ya kucurve. Kama ni mchezaji anatumia mguu wa kulia akiwa upande wa kulia au wa kushoto, atapiga upande wa kulia wa golikipa. Lengo ni kutaka kumhamisha golikipa, kwa sababu uliko bendi golikipa ndipo anako kuangalia huko, lakini unakopiga ni tofauti na kule. So Elie Mpanzu mara nyingi amekuwa akifanya sanaa ya namna hiyo, lakini imekuwa ngumu kueleweka kwamba malengo yake ni nini. Tumeshuhudia mechi ya Yanga dhidi ya Simba, Elie Mpanzu ilikula nguzo. Tulishuhudia mechi nyingi sana RS Berkane, tulishuhudia mechi dhidi ya Petro Atletico di Luanda ilikula nguzo, Abraham Morris anakosa. Tulishuhudia mechi dhidi ya Azam, nguzo mbili, boom shakalaka boom Prosper inakula mtambaa panya. Mara mbili zote tumeshuhudia Elie Mpanzu.
Akifanya hayo. Sasa mi nadhani ni kwamba hiyo ni sanaa tu ambayo unapaswa msifu Elie Mpanzu kwa utayari wake kutaka kuipatia timu ushindi, lakini fighting za mchezaji mara nyingi, unajua mchezaji anapokuwa uwanjani kuna kitu anakisahau kabisa, anasahau matatizo, anasahau chuki, anakuwa free spirit in football. So unaweza kukuta mchezaji ana madeni, lakini akishaingia uwanjani, kwanza mpira ni sanaa yake. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wanabadilika kabisa. So mi niseme tu kuhusiana na kugongesha nguzo, sio vitu vya Mpanzu, bali ni sanaa ambayo inakuwa imefeli kutoka kwenye akili yake. Lakini moja kwa moja Engineer Hersi Said anaenda kuconfirm the deal. Yes, ladies and gentlemen, the house in the building, Eli Kibisawala Mpanzu now is the lady the green yellow army, kwamba ni jeshi la njano na kijani. Yes, forget the lady, remember the name, don't forget a person.